Najua watu wangu, sasa ni ile masaa ya uchokozi. Tumekuja kuchokoza. Na tumekuja kuchokoza group gani leo? Tumekuja kuchokoza group ya wale wanawake wana makalio ama wale wanawake warembo wanafanyanga kazi ya ualimu ama wale wanakuanga teachers. Najua obvious kama mshaifanya kazi ama ushaisomeshwa na mwalimu ako na makalio ama mrembo, najua hizi sifa najua huwezi kosa kukuwa umezijua. Leo nataka tuguzie vitu 14 hawa wanawake warembo ama hawa wanawake wanakuanga na makalio wanafanyanga. Kitu ya kwanza ni they are always on their phones. Wanapenda sana kuongea na simu zao. Hawa wanawake sijuangi nini wanakuanga wakiongea kwa simu. Saa yote wanakuanga tu wakiongea na simu throughout. Kitu ya pili ati ni they teach while comfortable sitting, waandikangi notes. Ni ukweli by the way hao walimu ama ushaisomeshwa na mwalimu wanakuanga na makalio au warembo warembo, ni ngumu sana uone huyo mwalimu akiandika notes. Na watakangi lessons za kuandika notes, wanatakanga lesson tu za kukaa wametulia. Kitu ingine wanasomeshanga kuwa wamekaa chini, hawatakangi story mingi. Haya, kitu ya tatu, if you dare them, just one call, transfer yako ishapatikana. Ushatumwa na huko Modogashe, ushatumwa na huko Garissa. Hao usicheze na wao, na kama unafanya kazi na mwanamke mrembo ama mwalimu mrembo, my friend, usijaribu kuchokoza. Ukichokoza utatumwa Modogashe ushangae. Kitu ya nne ni they teach English or science. Wakuwa wameenda sana Kiswahili, hawatakangi lesson zingine, English peke yake, science, wakienda sana Kiswahili. Haya, kitu ya tano ni they arrive at school at 9 na wana leave at saa 8. Hawa watu hawakujangi shule mapema na hawatokangi late after saa 8, hawananga classes zao na wanaendanga na ujuangi kwenye wanaendanga. Kitu ya sita ni they do not attend curricular activities training but they attend all school trips. Ukisema ni stori za kuenda mafundisho sijui stori za nini, hawa hawakujangi na wakuanga na kuanga absent, lakini once asikie kuna school trip, my friend, kwa kiti, kwanza na kiti ya pale kwa dereva inakuanga yake. Kitu ya nane, kitu ya saba ni they do not do cheap school meal like githeri. Hawa hawakulangi githeri ya shule. Hao kwanza kwa menu ya shule asikie ni siku ya githeri, haizi jaribu kuguza. Namba nane, they do not teach morning classes or evening classes. And on Friday they have just only two classes. Yani wao wasomeshangi classes za mapema na za after saa 8 hizo hawasomeshangi. Kitu ingine hutawahi ona mwalimu mrembo akuwa duty. Wale wanaekangwa duty ni wale tu wako tu. Kitu ingine Friday wanasomeshanga tu classes mbili. Ukisomesha hiyo wanapotea Friday, utawaona tu Monday. Hutawahi ona mwalimu mrembo akikuja Saturday ati kusomesha tuition ama Sunday. Haya, namba 9 ni they carry big piece of tissues in their hands while heading to washrooms. Na wanabebanga bila kuogopa. Wanabebanga kitisho kikubwa wakienda kukojoa ama kuenda kwa choo. Na wanaendanga kuwa wamekisha na mkono, hawafichangi. Hawa watu hawajalingi. Kitu ya 10 ni they are always in principal's office all the time. Yani kila time wanakuanga kwa ofisi ya principal. Sijuangi nini wanakuanga wakifanya huko. Na unasikia tu wakicheka cheka huko na principal. Haya, kitu ya 11 ni if the student wrong them, hawampigangi. Hutawahi ona mwalimu mrembo akichapa mwanafunzi. Mkikosana anakuripotingi kwa principal. Principal deal na wewe. Na kama wewe ni mwalimu mmekosana na yeye, kesho asubuhi kwa desk ya principal atakuwa hapo. Haya, number 12, they always carry big bottles of water. Sijuangi kwa nini wanabeba kichupa kikubwa kia maji, sijuangi inakuanga kia nini, na hiyo maji bado hatamaliza hata jioni. Haya, number 13, they miss school a lot and have many sick leaves. Yani wao wanakuanga wana nini huwa wana miss shule sana, sijuangi kwa nini, na ni ngumu sana wakave syllabus hawa walimu warembo warembo na wenye wana makalio makubwa. Kitu ingine wanakuanga na sick leaves mingi, wanakuanga saa yote nasikia tu wako absent, wako absent. Haya, number 14, they take coffee from the principal's office and they walk around with yogurt and biscuits on their hands. Hiyo tusidanganyane, sijuangi kwa nini saa yote wanashindanga na chupa ya yogurt na biscuit kwa mikono na wanakuwa ukiwaangalia wanakuambia nikupea kamoja, yani hawananga wivu ya kukupea kitu. Walimu warembo, sifa zenyu leo tumesisifu. Hebu ongezeeni kitu yenye tujaongezea hapo, tuone ni nini na nini tumesahau ya walimu warembo.